Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua tunakupatianga story ambazo zina trend mitandaoni. Na baada tu ya ndugu ya Eric Omondi ambaye pia ni Fred Omondi kuweza kufariki hapo jana, wasanii mbalimbali tu wameweza kuendelea kumcelebrate kwa kazi nzuri ambayo pia alikuwa tu anafanya, ikiwemo tu msanii mkubwa zaidi tu East Africa Harmonize kuweza kupost picha ambayo pia watu wengi sana hawajawahi kuiona katika mitandao ya kijamii, na ilikuwa picha ya pamoja yake na Fred Omondi ikisema kwamba ameshangazwa sana na kifo cha Fred Omondi ambaye pia alikuwa rafiki wake wa karibu. Kumbuke Fred Omondi alikuwa MC ambaye pia anafanya MC katika events na pia alikuwa tu comedian ambaye pia anafanya vizuri sana hapa nchini Kenya. Kumbuke tu baadhi tu ama celebrity wa Kenya wameendelea tu kumpatia pole Eric Omondi akiongozwa tu na Churchill Show. Churchill ambaye pia ni aliweza kufanya kazi naye kwa karibu sana wakati Churchill ambao pia ilikuwa inaendelea pale katika NTV. Na pia wasanii mbalimbali tu hapa pia celebrity ikiwemo Bahati pia wameweza kumpatia pole sana Eric Omondi. Kumbuke tu inasemekana kwamba Fred Omondi aliweza tu kuweza kufariki katika ajali ya pikipiki ambayo pia ilikuwa imeweza kumbeba. Ukumbuke tu ni ajali pia iliweza kuwapata familia yake off guard, na pia Eric Omondi ameweza kusema kwamba ni anaumia sana kuweza kumpoteza ndugu mdogo ambaye pia walikuwa wameweza kupanga vitu vingi zaidi, na pia inasemekana kwamba mtu alikuwa ameweza kumbeba Fred Omondi, yeye hakuweza kufariki kabisa, bali aliweza kupata tu injuries na akaweza na sasa hivi bado anaendelea kupata matibabu, lakini Fred Omondi aliweza tu kuweza kupoteza maisha yake baada tu ya kuweza kukimbishwa katika hospitali Mama Lucy. Hapo ndipo aliweza kupata mauti yalipomkuta. Kumbuka sisi tunasema tu pole kwa Eric Omondi kwa kuweza kumpoteza ndugu yake mdogo, kwa sababu hiyo safari sio rahisi na bado mipangilio ya mazishi inaendelea. Kumbuka sisi tunapata tu story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.